Umejengea nani?
Ah,
Nimejengewa na bwana wangu.
Hakuna, hakuna,
usipigane haki mama,
Nimejengewa na bwana wangu.
hakuna.
usipigane.
Huku hakuna kwako.
Usipigane.
Na saa hii nitaanza kukutoa.
Funga mdomo.
Sijui ulikuja aje huku.
Hapa ni
Uende huko ulijengewa, huku ni kwa
Wewe unajua mdomo sana wewe. Usipigane.
Haya.
Eh, kuna mgeni.
Kuna mgeni.
Baba Deno.
Wow.
Yes.
Huyu ni nani?
Ni nini wewe?
Mimi nimekuja kukulaki.
Wewe
Nimekuja kukulaki.
Ni nani huyu?
Huyu ni nani? Nataka kujua nani huyu.
Kulaki nani? Enda, ni nini wewe?
Hujui hata mtoto wangu.
Nini?
Kwani uko na bibi?
Eh, unatupa maua kwa nini bro?
Ndani huko nini?
Mimi nimekuja kukulaki. Nataka kujua nani huyu.
Kulaki nani? Kulaki nani?
Wewe.
Nani? Huyu ni nani?
Ilikuwaje na imefika aje hapo?
Huyu ni nani?
Huyu ni mtoto wako Deno.
Kwani uko na bibi na huku niambia?
Ngoja, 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 babe, ngoja.
Huyu ni mtoto wako Deno.
Huyu ni nani?
Unataka kumkana?
Nani huyu?
Hadi ako na mtoto.
Nani?
Kwani huko unajua kama kuna mtoi?
Wewe ni nani? Nataka kujua wewe ni nani.
Hakuniambia na hajaniambia kama ako na bibi.
Ni nini wewe?
Mimi ni mke wake.
Mke wako nani?
Ati wake.
Huyu ni mke wake kama humjui.
Gani?
Na huyu ni mtoto wake.
Huyu.
Huyu ni Deno.
Nani? Kwa kamera wewe ni nani?
Mimi nimemtafuta.
Wewe ni nani?
Ah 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 ah.
Wewe ni nani?
Ah, achana na yeye.
Wewe ni nani?
Bro, bro, bro.
Wewe ni nani?
Ah ah.
Wewe ni nani? Blue.
Ah, usivurugane, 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 usivuruge, usivuruge.
Na unachukua picha hapa. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Usivurugane bro, usivurugane.
Eh? Wewe ni nani?
So guys, unaona nimeita Mama Deno juu si vizuri uongelee mtu na hayuko hapa, unaona? Ndio umeniita, lakini ni vizuri akuje at least, kwa sababu mimi siamini kama anaweza kuwa ametoa vitu hivyo haraka venye unasema. So nimemuita. In the meantime, wacha tumngojee tuone itakuwa aje, au sio?
Sawa sawa.
Mm.
Haya.
Sababu mimi naona hii nyumba bana, hii nyumba ni mpya.
Mpya.
Ni mpya kabisa kila kitu, hata venye unasema ati vitu zilikuwa zimefanishiwa hapa. Sasa inafunguliwa aje? Eh.
Sasa mimi Baba Deno.
Oh.
Sasa mimi nitaenda, nataka kutoka kidogo.
Eh.
Oh.
Eh, niko na shughuli, kuna mahali nilikuwa nataka kukimbia.
Alafu haraka aje?
Sasa naona nitachelewa. Sasa mi sitaki hizi drama zenu kushinda nikizionaona hapa. Wewe vyenye mtapanga utaniambia, ama mkikosa mahali pa kulala mtakuja tu kwangu.
Hutaki kupatana, hutaki kumngoja akuje.
Hapana, hii drama zao zimezidi. Wacha mi niende. Kuna mahali nilikuwa nakimbia na nimechelewa.
Haya.
Mm.
Kwa sawa?
Sasa asiungemngojea wewe juu sasa. Si unajua sasa wewe ndio ulimuita juu sasa mimi sikumuita akuje airport. Sasa wewe ndio ulimuita. Mbona sasa na wewe unataka kutoka uende?
Vyenye mtapangana utaniambia, nimechelewa. Kuna mahali nilikuwa nikuje huko nikuchukue alafu niende. Sasa nimeshachelewa. Nilikuwa na mpango nilikuwa nayo kidogo. Sasa mkipangana utaniambia. Ama ukuje nini, ukuje huko kwangu, hata ukileta mgeni ajue kwangu.
Sasa. Okay. Sasa basi.
Sasa ungemngoja kidogo ni sasa kutakuwa aje akikuja kama huko na mlikuwa na yeye.
Ah.
Unajua
Ungemngoja na akikuja utaenda tu.
maneno yenu hakuna mahali naingilia. Sasa nyinyi mkimalizana, brother yangu atakuonyesha kwenye mtakuja. Mi hii maneno yenu mi sitaki hizo picha zenu mbaya mbaya. Sitaki hii maneno yenu.
Sawa basi. Haina shida kama hivyo ndo umeamua. Nyumba ni smart bwana. Ah, kumbe umefika, sawa. Umefuata location haijakupoteza. Mambo ilichemuka lakini.
Shangaa.
Hmm? Hii nyumba yako na.
Kwa kitu kama hii.
Hmm?
Na pesa ilikuwa inatumiwa nani? Kwa sababu mimi ni kushangaa, nimeshangaa na hii nyumba. Hmm? Baba Edu.
Yes.
Hii ilijengwa lini?
Ni Edu ama ni Deno? Unajua unaniconfuse.
Deno.
Unajua kuna Deno na kuna Edu.
Oh.
Niko na watoto watatu.
Ah, sawa.
Hmm? Baba Deno. Nashangaa.
So wanasema hii vitu nyumba ndio umenini? Wanasema hii nyumba ndio umenini?
Kwani unachukia huyu mtoto kiwango gani?
Kando kwanza.
Wanasema hii nyumba umetoa vitu ndani, mimi nikashangaa. Hii ndio maana nimekuita hapa.
Sasa hata nimeshangaa sababu
Nyumba tumetembea nyumba yote hakuna kitu, ni macurtains tu.
mimi nimepeperuka, si umetuacha airport na mukaenda.
Yes.
Sasa nimefikaje hapa?
Na nikatoa vitu.
Sasa wewe ndio unielezee.
Sijajua.
Kwani hii nyumba ilikuwa iko? So hii nyumba unaona imewekwa hadi curtains eh?
Na ilikuwa imejengewa nani? Kwa sababu hujaniambia kwa hiyo miezi 6 hakuna chochote nimejua. Sijajua.
So hii nyumba wewe huijui
Sijajua hata.
kabisa kabisa, hujaiona.
Sijui.
Wewe boss. Na siku yenye niliongea na watoto, si mlikuwa mnaishi huko? Siku yenye niliongea na watoto
Hatukuwa tunaishi huko. Nani alidanganya?
mlikuwa mnaishi huko? Na si niliongea na watoto wakiwa kwa hii nyumba na wakaniambia wamehamia nyumba mpya.
Labda wao wanajua, lakini mimi sina habari.
Sasa unajua aje na wakaniambia wewe uko nje umekataa kuongea.
Wewe umekuwa ukiongea na watoto lakini
Wewe hebu.
Yaani hutaki hata kusalimia mtoto wako
haukuwa unaongea na mke wangu.
Wacha kwanza tumalize hii maneno.
kabisa.
Juu sasa hii imekuwa too much.
Mimi sijaelewa.
Eh?
Ama ulikuwa unajengea huyu
Sasa nilikuwa namjengea aje? Nilikuwa namjengea na watoto tukaongea nao wakiwa huku.
na pesa ulitumia nani?
Sasa mambo ya pesa kwenye nilitumia
Sasa uli expect watoto wako huku ndani na hujajenga huku ndani ama hujamu include, una expect mtoto alipatikana aje?
Haifai. Haifai.
mimi we ona, nilikwambia mwanzo nikakwambia issue yangu na mke wangu hakuna mahali watoto wanaingia wenye natambua.
Au utambui huyu kabisa.
Unaona? Mimi simtambui na hakuna siku yenye nitakuja nimtambue. Ukweli.
Hata vidole zinafanana na yeye. Unakaa na mtoto wako.
Wacha kushinda ukiweka sijui madoido ya kusema sijui vidole sijui nini.
Unaongelea kuhusu kumjengea, akimjengea kuna shida gani?
Eh? Eh?
Unajengewa kama nani? Mimi mwenyewe nimejengewa nyumba kama hii.
Kama bibi yake. Kama bibi yake. Kwanza vitu zenye zilikuwa huku ushabeba zote, umebeba ukapeleka wapi?
Mimi hata nashangaa nimepepea. Ndio sasa nifike na nikatoa kila kitu. Yeye ndiye anajua.
Huyu mama lazima ajue mahali ameweka hizo vitu. Na utazitoa leo.
Hakuna mahali nimepeleka vitu. Huyo mwenye ulikuwa unatumia pesa, muulize.
Kwani uko unatumia bibi yako pesa akijenga hii nyumba umesema?
Sasa mimi nimekwambia kitu ya kwanza.
Hakuna pesa imeingia kwa mfuko yangu.
Issue ya watoto
Mimi nasema mwenye alikuwa anajenga hii nyumba ni nani?
ni sistangu.
Sio mke wako.
Ametrust sistake kuliko hata.
Sistangu ndio nilikuwa natumia pesa yote. Juu wakati nilianza kudoubt huyu, niliona hata naweza mtumia pesa na aende apeleke place nyingine. Sasa mimi nikaona mwenye naweza amini ni sistangu. Na tukamaliza na sistangu mpaka alikuwa ile kila section nikienda ananitumia picha. Mpaka hiyo siku yenye alikuja kufurnish nyumba alinitumia picha.
Si unaona hapa kuna mchezo inachezwa?
Ngoja kwanza. Mpaka siku yenye tuliongea na watoto na wakaniambia wamehamia nyumba ile nyingine yenye tulikuwa tunaishi na yenye tulikuwa tunaishi.
Labda walipelekwa na sistako kwa sababu mimi si.
Ngoja kwanza. Hatuwezi ongea watu wawili. Mtu mmoja kwanza aongee ndio tuelewane.
Haya.
Tukaongea na watoto na wakaniambia wamehamia nyumba mpya. Sasa ya
Wanaishi kwa hiyo nyumba mpya. Umewapata wapi? Hawako. Enyewe watoto hawako.
Na watoto wenyewe wako wapi? Mimi naona tukitembea na huyu peke yake. Hao wengine wako wapi?
Hao wengine labda wako huko tu kwenye anasema.
kwani wewe hujui watoto wako wako wapi?
Wako kwa hiyo nyumba ingine.
Na mbona ukakuja na hao wengine, kwani wao wengine si watoto, huyu ndiye mtoto?
Watoto wako na shughuli. Siwezi nikawabeba.
Wako na shughuli, huyu ndiye hana shughuli.
Ile issue ni sababu ya huyu mtoto ako na ulemavu, ako na ulemavu.
Ama hao wengine si watoto, huyu ndiye mtoto. Ulemavu mgani?
Sasa ningetaka sasa kunjua shinda ilikuwa wapi na iliingilia wapi. Ndio kama sababu nilikuwa na ile shauku kuna kitu inaendelea. Ndio huyu anjue sasa hata mahali penye anakuja kuingia kuna shinda iko.
Ona. Sasa anasema kuna kitu inaendelea.
Shida yenye iko.
Yes, kuna kitu inaendelea. Na usaona kuna kitu inaendelea.
Na nishaona na nishaelewa.
Na hivyo ndio iko na ndio itakuwa. But kuna siku hata moja nisai kuambia usikanyange kwa hii nyumba yenye nimejenga mpya.
Sasa nitajuaje hiyo nyumba iko na mwenye mlikuwa mnaongea na yeye ni dada yako.
Alikuwa anajua nyumba yenyewe ina exist.
Huyo ndio umemtrust, kila kitu unamwekea, kama ni pesa amejenga na yeye mwenyewe. Pia mimi sijui. Kwa hivyo ni kitu ilikuwa imefichwa.
Na mbona wewe umeingia na yeye ametoka? Mbona mnapitana ama mnajuana?
Hakuna chenye nilikuwa najua.
I'm very sure huyu kamama huyu ndiye amebeba hizo vitu hapa. Anajuana na yeye.
Sijabeba. Hata yeye angekuwa hapa karibu.
Sasa amebeba saa ngapi? Unajua hata mkisema amebeba mimi nashangaa.
Hiyo ndio ninashangaa.
Hii nyumba iko na vitu mingi.
Nimebebea wapi?
Hii nyumba kama ilikuwa na vitu mingi
Maybe alituma
Ona.
utabeba aje?
Sasa ni hiyo kitu sasa tutakaa
Kwani
Maybe hata
chini na
robot?
alituma watu wakakuja wakabeba.
tutaongea. Hiyo ni kitu tutakalia chini tuongee.
Boss, angalia hapa. Yeye alijuaje nakuja? Aliambiwa na sistangu.
Si aliambiwa na sister yako.
Sasa kama aliambiwa na sistangu, si labda alijipanga mapema. Juu sasa sistangu sikumwambia jana ati nakuja leo.
Naye anaficha.
Sikumwambia jana nakuja leo.
Kuna zile vitu anaficha kwa sababu anaweza niambia unakuja.
Hebu kwanza kaa kando.
Lakini mambo ya investment na kama ni kujenga hii mjengo hangeniambia kwa sababu kama jina imeandikwa yeye.
Kaa kando kwanza. Kaa kando kwanza. Tutakosana. Tutakosana. Tutakosana wewe. Hebu kaa kando kwanza.
Inaonekana hata hii nyumba imeandikwa jina lake, sio mimi. Mi umenitenga mpaka hakuna chochote ninajua.
Haujui kitu yote kabisa kuhusu hii nyumba.
Nilijulia wapi? Kuna mambo inaficha fichwa.
Wewe ulikuwa unajua huyu ana exist.
Mimi sikuwa najua, hakuna kitu nimeambiwa, lakini sikuambiwa iko wapi, inakaa aje.
Nyumba
Sasa ndio nafika hapa napata iko empty.
Labda ilikuwa inajengewa yeye, ndio maana ameletwa.
ulikuwa unajengewa wewe ama?
Niliambiwa ni yangu.
Ah, basi unaona sasa.
Hmm?
Sasa vita imeingilia hapo kwa sababu sitakubali ati mimi uniache huko nyumbani na watoto niwe ninakaa kama kinyago, alafu utafute mtu mwingine na huko msichana mdogo sasa akuje achukue mali yangu nikiona. Hiyo nayo sitakubali.
Na hii nini, hii nyumba yako inakaa kama hii yenye wamekujengea huko nyumbani hapo.
Haikai. Hii imejengwa na muundo ingine ya hali ya juu. Ili amenijengea nyumbani, sijui kama huyu mwanamke angekuja apelekwe kwa hiyo nyumba anaweza kubali, hawezi akakubali.
Unajua tukosana na mama yako wewe. Unajua sijui kama umetumwa na mama yako kukuja mnini? Eh? Hebu kaa kando kwanza. Hebu kaa kando kwanza.
Huyu mtoto hata umkane ni wako tu.
Acha kuniambia mambo ya mtoto. Unaniambia mambo ya mtoto aje?
Mtoto ni wako.
Unaniambia
Kama unataka nikwambie, si inaonekana sasa saa hii ukitoka huku hata ukienda hiyo majuu.
Yaani unataka kumkataa mtoto mkubwa, hii mtu amekuwa mkubwa. Hmm?
Mi nilikuwa nimekusafisha vizuri. Sasa umeenda huko ukapata pesa, pesa ikakusafisha vizuri. Sasa ukaona mimi hata sifai, ukapatana na mwingine. Sasa ndio umejengea hii nyumba. Umemjengea akuje akae. Sasa kama ni kukaa, tutajua nani atatoka na ni nani atakaa.
Wewe umeangalia ukaona huyu bwana wako, huyu unaita bwana wako, venye alitoka ndio.
sasa unaangalia.
Leta kichwa kwa nyumba yangu kama nani?
Huku ni kwangu, huku nimejengewa.
Kwako umejenga, umejengea nani?
Nimejengewa ni bwana wangu.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Usipigane haki mama, usipigane.
Huku hakuna kwako.
Usipigane.
Na saa hii nitaanza kukutoa.
Funga mdomo.
Sijui ulikuja aje huku.
Hapa ni kwangu.
Wewe unajua tunakosana
Uende huko ulijengewa,
Usipigane,
wewe.
huku ni kwa
Eh?
usipigane.
Unajua tunakosana
bwana wangu.
Unataka upigane, usipigane.
wewe. Unajua tunakosana wewe.
Hapana,
Unajua hii ni mali yangu mnachezea?
Usipigane.
Eh?
Kuondoka ataondoka.
Unajua hii ni mali yangu mnachezea?
Huku ni kwa bwana wangu.
Kuondoka utaondoka.
Eh?
Huku ndo nakaa.
Unajua ni mali yangu mnachezea nyinyi?
Unafaa kufunga hiyo mdomo.
Eh?
Mimi ndiye
Unajua ni mali yangu
Nafaa hata
nafaa kuongea.
mnachezea nyinyi?
Mimi ndiye mwenye nyumba.
uhurumie mtoto wako manzi yako hapa hata.
Mimi ndiye mwenye nyumba.
Kumhurumia nini? Eh? Kumhurumia nini? Eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
Huku ndio kwangu.
Kumhurumia nini? Eh?
Na kama unataka kutoka wewe ndio utatoka.
Mnachezea mali yangu? Eh?
Utaona nani katikati yangu na mimi na wewe, nani atatoka?
Eh? Mnachezea mali yangu nyinyi?
Ni wewe utatoka, si mimi.
Eh?
Mwenye wa kuamua ni huyu.
Nani? Nani ataamua?
Hata mimi ninaweza amua.
Eh?
Acha msipigane, msipigane.
Nani ataamua?
Nitaamua.
Eh? Nani ataamua?
Nitaamua, nitaamua.
Nani
Ni
Msipigane,
ataamua?
kwangu.
msipigane.
Eh? Nani ataamua?
Wewe ndio utatoka.
Unajua uko na kichwa sana wewe.
Kichwa, utajua ulioa mwanamke
Unajua uko na kichwa sana wewe. Eh?
Nilibeba.
kichwa.
Unajua niko na kichwa
Sitaki kujua
Mwanamke kichwa mwenye
sana wewe.
ulitumana.
Yeye ndiye hakubeba hizi vitu.
Eh? Eh?
Hizi vitu mimi na maybe
Eh?
Huwezi jua maybe alitumana akiwa huko airport zikabebwa,
hakuna kitu yenye ilikuwa imenunuliwa hapa.
Eh?
huwezi jua.
mimi hakuna kitu nimebeba kwa hii nyumba. Na kama mtarudisha, sasa nitafanya action, nitabeba sasa ukiona ndio ujue.
Eh? Eh? Ubebe. Fenye umebeba hizo zingine?
Kama kuinvest, utainvest kwa mke wako na watoto wako.
Eh?
Mbebe nikiwa wapi?
Eh?
Yeah.
Wewe ndio umemuosha, unasema ndio umemuosha.
Kwako.
Mimi ndio nimemuosha.
Umemuosha, umemuosha aje?
Akitoka huku hakuwa anakaa hivi anakaa. Mimi ndio nimemuosha.
Eh, boss, hebu niambie
Ameosha na pesa sio?
Mimi ndio nimemuosha, hakuna
sasa tufanye aje?
Pesa yenyewe,
pesa iko hapo.
Sasa hii maneno mahali imefika, eh?
unajua pesa iliingia kwa mfuko akakuwa na joto.
Hii mahali imefika juu sijui mlitoana wapi na huyu mtu. Uniambie sasa. Eh?
Hakuna kitu kama hiyo, sitoki.
Niambie sasa.
Na sasa nataka kujua
Eh?
Mimi naona
hata jina
Juu sasa,
tu wewe urudie tu familia yako tu.
yenyewe ya hii nyumba imeandikwa nani?
eh?
Sasa hii mambo
Juu sasa,
Nijue ni wewe umeandikwa ama ni mimi.
ukikataa mtoto wako sasa mimi nitafanya aje?
eh?
Hmm? Ukikataa mtoto wako mimi nitafanya aje sasa?
Wale wengine sina kuambia na nakuambia na ninakuahidi. Watoto wenye najua ni wangapi? Wawili. Huyu mwingine ajue mahali alitoa.
Na huyu hakuna mahali nilitoa, nilitoa kwako.
Ajue mahali alitoa. Eh?
Wacha kukana mtoto wako.
Ajue mahali alitoa. Hivyo na nimesimamia hiyo tu.
Na huyu utasaidia upende usipende.
Hivyo tu. Sasa nitasaidia kwa force.
Mtoto ni wako. Mtoto ni wako.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na sababu unaonekana uko na pesa mingi, sasa tunaweza enda hata hiyo DNA.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ndio ijulikane vizuri.
Tuende, si tuende. Kwani kuna shida?
Sura inaonekana ni yako.
Tuende, ndio ndio itaamua sasa.
Sasa unakana damu yako sababu ya mwanamke.
Unajua ukianza kana mtoto wako kama amekuwa mkubwa hivi mimi nashangaa tu maana.
Sasa unawezaje kana mtoto?
Ndio unamkana akiona.
Mbona mimi ananiwekelea?
Pesa imeingia kwa mfuko, ndio ikakuwa.
Mbona mimi ananiwekelea? Mbona hao wengine sikatai? Mbona hao wengine sikatai?
Unakataa tu huyu peke yake.
Si eti kwa sababu sijui ako ni mlemavu.
Unamkataa kwa sababu unaona kuna majukumu.
Hakuna majukumu gani?
Na mbona huko
Jukumu
Eh?
unamtafuta kitambo?
utatoa pesa.
Saa hii ndio unamtafuta juu umesikia amekuja.
Hiyo pesa umejiwekea.
Ndio unakuja na mtoto na anakuja na mtoto mmoja, au wengine amepeleka wapi?
Basi wamekuwa naye pamoja.
Si ndio?
Watoto hawajaenda.
Hata ndio nauliza.
Na mbona huko unamtafuta kitambo?
Mbona huyu ndio tu mtoto mwenye ulizaa? Hao wengine hukuzaa?
Kwa sababu huyu
Eh? Hao wengine hukuzaa? Eh?
Hakuna kutafutana ulikuwa, hakuna
huyu ni special. Huyu ni special.
Ni special kwani kuna mtoto
kumtafuta
Huyu ni special.
special kuliko mwingine?
Huwezi nikamwacha peke yake.
Eh? Ana roho kama hao wengine.
Hao wengine pia ungewaleta.
Hao wengine hawana roho kama yeye.
Ako nayo, lakini huyu ni my best friend, my best son na special huyu.
Eh? Sasa mtang'ang'ana, mtajua venye mtafanya na huyo best. Huyo ndio utajua mahali mtafanyana na huyo space yenye unasema.
Siwezi nikamwacha. Sasa huyu nataka kujua
Wenye ulimtoa huko ndio utampeleka.
Unajua hata kama ni mzazi fu ukatae mtoto wako, ndio ukienda kufanya DNA upate ni wako utafanya nini? Umemkataa hivi hadharani, yaani hata
anakataa kwa sababu haongei.
Si mimi niko
unakataa hata
Angekuwa anajiongea.
100%. Niko 100%. Na ndio maana hata nasema hata saa hii tuende saa hii tufanye hiyo mnasema sijui DNA sijui wote.
Hakuna mambo na DNA kwa saa hii.
So hii mambo ya hii nyumba kutoka hapa hivi.
Suluhisho kwanza tupate mambo na nyumba.
Sasa wewe unasema hakuna mambo na DNA na una insist huyu mtoto ni wangu.
Kwa saa hii hiyo imetengwa kando.
Eh?
Saa hii tunaongelea kuhusu nyumba.
Mama Deno, nauliza hii nyumba yaani hujai kuiona, hujai kuisikia kabisa kabisa?
Sijawahi, ni surprise. Hiyo ni surprise. Na yeye ndiye anajua kile waliongea na huyo dada yake.
Usijali, usijali, wacha tu apige ripoti.
Sasa kitambo sasa ndio amtumie mpaka hiyo pesa ifike mahali mjengo imeisha, nyumba yenyewe imeisha kiwango hii.
Wacha apige ripoti. Ah,
Mimi nikiwa
Na sinaona tumewekwa mpaka macrocs unavaa kwa mlango ama zilikuwa za nini?
wewe. Sasa hebu niambie, nyumba hizi na hizi viatu zote ziko huku.
Hmm?
Eh? Na nani alikuwa anaishi hapa?
Si wewe ya kutembea tu huku ndani ama ni ya nini sasa? Ama nani alikuwa anaishi huku sasa?
Kwani ni nani walikuwa wanatembea?
Dada yake alikuwa anaishi hapa anajua.
Ni nani walikuwa wanatembea na hizi clocks zote?
Ni yeye alikuwa anatembea
Nani walikuwa wanatembea?
Dada yake.
Eh?
Dada yake anajua ni akina nani walikuwa
Si dada yako ndio unajua nafaa umuulize juu unajua sasa utauliza huyu anasema hajai kuja hapa.
dada
Si labda anataka.
Umejaribu kuuliza sister yako hii maneno kama anajua vizuri? Unajua umemwachilia tu akaenda, mimi nikakuja.
Hao watu wanajuana hao.
Unajua sasa nawe huwezi funga mtu juu sasa hata na wasuku hao wawili wote na wasuku.
Mm.
Juu bona yeye huyu mimi sikumwalika airport.
mimi ndio wanapeleka bibi wa
Alialikwa na nani? Mbona sasa wakati huyu amekuja tena huyu naye amejipatia shughuli.
kwa sababu amejipatia shughuli, sababu anajua kuna kitu
Juu wanajuana.
Nyinyi kuna chenye.
imefichwa. Kuna kile mlikuwa mnaongea.
Eh?
Kama ukikuja mlikuwa mmeongea.